Itabadili matokeo. Nafsi yangu iliendekeza wivu binafsi.
Kwa kweli nimestajabishwa sana sana na taarifa hii, na sikufikiria kabisa kama mama yenu angeweza kufanya mambo kama haya.
Hata mimi nashindwa kuelewa kwa sababu kila alichokuwa na kibuni kilikuwa kinatuingia moja kwa moja na tunakifanya bila kufuata hata ushahidi. Alafu isitoshe, hata yule aliyesema daktari alisaidia mimba yangu isitoke, sio daktari, dereva taxi tu.
Itakuwa kuna mtu nyuma, sio akili ya mamako hiyo. Bisheni kataeni, ila nina uhakika kuna mtu, si bure.
Mimi nawashukuru sana kwa msaada wenu, lakini kila ambacho nitaenda kumfanyia mama hata sahau, itakuwa ni fundisho kwa kina mama wote duniani wenye tabia kama za kwake.
Nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu inanisumbua. Nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu, nafsi, nafsi yangu inanisumbua.
Maneno hayo unayoyasema mimi nimeyasikia, lakini tatizo lako wewe MoBiMbA, una maswali tata kila wakati. Kwanza jina lako lenyewe ni tata, hilo swala tushalishughulikia, tumelifikisha kule idara ya uhamiaji, na hata hivi tunajua hapa unajiita MoBiMbA, na hakuna kitu chochote kitakachobadilika, na hiyo ndiyo mwisho. Hakuna kitakachobadilishwa. Huwezi kubadili mamlaka ya serikali Kwa hiyo hapo ndio tumefikia mwisho.
Rushwa ikija kuisha kwenye Tanzania hakuna kujaribu. Itachukua muda mrefu. Weki mwenyekiti kimevaa miwani utafikiri vioo vya
Halafu maneno yako uyachunge.
Kimya wewe, na mwaka watu uchagui wewe. Uchaguli wewe.
Kwa sisi upande wa Afrika hakuna ibada ya mtu aliyejiua mwenyewe, hata kama ametumikia kanisa kiasi gani, ila tutashiriki kama wanakanisa vyema. Kwa hilo poleni sana.
Nyie maskini. Ehe, mama yako yuko wapi? Usinishangae na kuuliza mama yako yuko wapi?
Niko huku mwanangu.
Umesemaje? Unaniita mimi mwanao? Una hadhi ya kuwa mama yangu wewe? Sikiliza. Natoa wiki moja. Nikirudi hapa nisiwakute. Iwe mende, iwe sisimizi, iwe sijui bata, nisikute chochote hapa. Mume wenu aliyekuwa anawapa jeuri hayupo tena. Sawa sawa?
Steve, kuwa na heshima na watu wengine. Kumbuka yule ni baba yako. Huna na hutakuwa na baba mwingine zaidi yake.
Umesemaje? Hebu rudia.
Steve, huna na hutokuwa na baba mwingine zaidi yake.
Wewe unanifahamu vizuri kuzidi mamangu? Unanifahamu vizuri kuzidi mama yangu na kuuliza? Nadhani umenisikia. Umenisikia vizuri?
Steve mwanangu, ujumbe wako nimeshaupata na ufanyia kazi. Kwani tulumbane? Kwani tujibizane mwanangu?
Nimeshasema nikirudi tena hapa kwa awamu nyingine mtanitambua. Alafu na wewe acha mambo ya kimama. Umenisikia? Jitambue.
Huo mkoba huo utakomana. Hey, mzee Twaju.
Ah, shemeji.
Hey. Habari za masiku?
Nzuri za hapa.
Safi, za kuadimika.
Nzuri tu.
Ndo naingia sasa hivi?
Ndio nafika hivi, nilikuwa Ifakara huko kwa shughuli zangu zile. Yaani ndio nafika.
Ah.
Marahaba, jambo. Vipi mashamba yanaendeleaje?
Yaani mashamba yanaendelea vizuri kabisa. Na hapa ndio unaniona niko kwenye eka eka, namtayarisha binti yangu aende chuo.
Sawa. Nyie endeleeni. Msalimie sana mzee Mchele, mwambie jioni nitakuwa mgeni wake.
Mzee Mchele alishafariki yapata mwezi sasa.
Mchele amefariki? Shida nini? Au ndio tatizo lake kipindi kile?
Tatizo gani?
Hapana mzee Twaju, baba alifariki kwa kujinyonga.
Mungu wangu, nilikuwa sina taarifa yote kwa kweli.
Basi shemeji, tutaongea ukija.
Sawa, poleni sana.
Haya, asante.
Queen Cake nifungie.
Hapana, zimeisha.
Asante.
Haya, karibu tena. Halo mama, wapi? Haya, sawa.
Kiukweli hali ya mama sio nzuri sana. Ameweza kupata mshtuko kwa mkono wake upande wa kushoto ambao umempelekea kuparalyze.
Naomba umsaidie mama arudi katika hali yake ya awali.
Kwa uwezo wa hospitali yetu napata ugumu kidogo, kwa sababu juzi tu nimepokea barua kutoka wizarani tunatakiwa tusitishe huduma ya matibabu kutokana tu na hospitali yetu inashindwa kukidhi mahitaji ya wagonjwa.
Sasa unatusaidiaje hapo?
Labda nikushauri kitu kimoja. Nenda udini kaongea na mama uweze kumshawishi kurudi nyumbani. Kuna dawa nitakazokuandikia hazitumii hata akiwa nyumbani, zitamsaidia kuepusha gharama zisizokuwa na lazima.
Sawa, nimekuelewa.
Mimi ndo chanzo cha kuivunja na kuiharibu ndoa yangu. Mimi ndo chanzo cha matatizo yote katika familia. Nimesababisha kifo cha mume wangu bila hatia yoyote. Nimemchonganisha na wanaye kisa mali. Baba Mungu, naomba unisamehe mimi mkosaji, naomba msamaha. Mungu.
Shoga yangu, kwa hiyo mzee Twajo alikuthibitishia kabisa hili jambo kuwa mke wa MoBiMbA alikuwa anatoa msaada tu na wala hawakuwa na uhusiano wa kimapenzi?
Hawakuwa na mahusiano yoyote ya kimapenzi, alikuwa anamsaidia tu.
Habari zenu?
Salama, karibu.
Asante. Aisee, samahani, nilikuwa namuulizia Dr. Mushi.
Dr. Mushi?
Ndio.
Anita, unamfahamu Dr. Mushi?
Hapana.
Mbona hatumfahamu?
Anita, hakikisha unaniorozeshea idadi ya dawa zote ambazo zina mess up, ndio? Inabidi kesho tufanye oda mpya.
Sawa.
Dokta, samahani, anamuulizia Dr. Mushi.
Karibu.
Habari kiongozi.
Salama.
Aisee, naitwa Steve.
Okay.
Nilikuwa namuulizia Dr. Mushi.
Dr. Mushi? Sorry bro. Mimi ndo Dr. Ricky. Kwani huyo daktari alikuelekeza nafanya kazi hapa au labda pengine umeagizwa kumuulizia?
Alisema kwamba yeye ndo mmiliki wa hii famasi. Pia ni daktari mstaafu.
Very sorry. Hapana. Hii pharmacy miliki yake hata sio daktari. Hii ipo chini ya kanisa. Pengine labda utakuwa umekosea, ungejaribu kuangalia katika pharmacy zingine hapo mbele.
Lakini kiongozi, ni hapa aliponielekeza.
Au wewe ni mgeni labda?
Hapana bro, na miaka 7 sasa. Famasi ipo chini ya kanisa, sio daktari.
Basi sawa.
Karibu sana.
Shukrani.
Karibu sana.
Kwa kweli nimestajabishwa sana sana na taarifa hii, na sikufikiria kabisa kama mama yenu angeweza kufanya mambo kama haya.
Hata mimi nashindwa kuelewa kwa sababu kila alichokuwa na kibuni kilikuwa kinatuingia moja kwa moja na tunakifanya bila kufuata hata ushahidi. Alafu isitoshe, hata yule aliyesema daktari alisaidia mimba yangu isitoke, sio daktari, dereva taxi tu.
Itakuwa kuna mtu nyuma, sio akili ya mama yako hiyo. Bisheni, kataeni, ila nina uhakika kuna mtu, si bure.
Mimi nawashukuru sana kwa msaada wenu, lakini kila ambacho nitaenda kumfanyia mama hata sahau, itakuwa ni fundisho kwa kina mama wote duniani wenye tabia kama za kwake.
Sitivu, Sitivu. Acha kufanya maamuzi ya kukurupuka wewe. Huo ni mkurupuko. Wewe sasa hivi inatakiwa ujue namna gani ya kuimaliza laana ya mlioachiwa na nani huyu baba yenu.
Tena katika maamuzi ya jambo kama hili, maisha yenu yatakuwa ya kujuta mpaka kufa. Visasi havijawahi kuwa tiba hata siku hii moja.
Shikamoo.
Marahaba. Umekuwaje?
Mama, nimefukuzwa kazi.
Kwa nini?
Niliacha ofisi ikiwa wazi. Hiyo hali kupelekea fedha zote za mauzo kuibiwa.
Simama. Simama basi. We mwanamke, naomba unieleze ukweli kuhusu huyu mtu. Si uzungumze.
Wanangu, mimi ndo chanzo cha migogoro yote katika hii familia. Naomba mnisamehe wanangu.
We mzee, ishu yangu mimi naye tumeshaimaliza. Sawa? Lakini ukumbuke kwamba wewe ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kifo cha baba yangu. Naomba uondoke. Si uondoke, unasubiri nini? Ondoka.
Kaka Steve, mbona sielewi mnanichanganya?
Huyu mwanamke ni shetani. Yale yote alikuwa anatueleza yote ni uongo. Alafu isitoshe kasababisha kifo cha baba yetu. Na hata ndoa yako hiyo imeahirishwa kwa sababu yake yeye. Ni bora tungezaana na mama mwingine tukaendelea kwenye kituo cha watoto yatima kuliko huyu.
Mama, hii migogoro yote wewe ndio umesababisha. Na haya yote ni marejeo ya yale tuliyomfanyia baba.
Wanangu, narudia tena. Naomba mnisamehe. Naomba mnisamehe wanangu.
Katika maisha usimdharau mtu aina yoyote ile. MoBimba na mke wake ni watu muhimu sana katika familia hii. Nimeshauriana nao, nimeamua nirudi tena kuwa nanyi. Nimemsamehe mama, lakini kwa sharti hili.
Baada ya hapa, nendeni mkafanye kazi ya mikono yenu wenyewe kama sehemu ya malipizi yenu wenyewe. Mama.
Mungu atubariki sote.
Amina, mwende na amani.
Asante.
Nimeshapona. Unanionaje?
Hata hapo saizi unaweza ukaruka. Unaona hapo?
Naruka. Unaona?
Najua Mungu huwa ni mwema sana. Hebu ngoja. Ndio mzee. Shikamoo. Ah, sawa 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 sawa. Ah, si tuko tayari. Muda wote kabisa tuko tayari kabisa. Sawa sawa. Nakutakia siku njema. Aya, asante sana. Aisee. Yale mambo yamekaa sawa. Ila Mungu huyu, Mungu ni mkubwa daima. Yaani haya maisha.
Natamani ningeeleza kila kitu toka moyoni, lakini haitabadili matokeo. Nafsi yangu iliendekeza wivu binafsi, hasira, hata sikumpa yeye nafasi ya kuwa bora.